Sasa ingawa huko nje tunaona mafanikio, lakini ukweli ni kwamba wanasema kila nyuma ya mafanikio kuna story. Kila kwenye testimony kuna test ambayo mtu kapita hapo katikati. Sasa kuna watu tunaku aspire, tunakutamani, tunakuona umefika pale, lakini hatujui mchakato uliofichika. Process iliyoko nyuma ya kumtengeneza Rogate Kalengo mwingine ambaye anaonekana mbele ya watu. Sasa nataka tupitishe kwenye mchakato kidogo. What it takes to be Rogate Kalengo. Inachukua nini kujenga misuli ya kusimama na mpaka watu wakakuona kwamba okay, I want to be like that one. Ili kuchukua nini yani? Tupitishe kwenye huo mchakato kidogo.
Okay, sasa tuende kwenye eneo ipi? Huduma, udaktari?
Kote kote utakapoanzia, yes, kwa sababu I believe kwamba kanuni ambazo umezitumia kwenye shule sio ambazo ulizisahau ulipoanza maisha.
Kote tushaende, okay.
I mean, kanuni ambazo ulizitumia kwenye ministry sizo ambazo uliziacha kwenye maisha.
Okay, sure.
Ministry ni wewe, udaktari ni wewe, that's Rogate Kalengo.
Yeah, sure. Yeah. Okay, mi nizungumzie jambo moja. Actually nitazungumza mambo mengi kupitia hili jambo moja. Mchakato ulikuwa ni mgumu sana. Ulikuwa ni mgumu na kuna vitu naweza nika mention, sitaongea directly lakini nitakuwa naongea in a story form. Watu wengi sana tunafikiri if kama unataka uwe labda huduma, kuanza kutangaza, kupublicize, jamani na huduma, tunafikiri ndio everything. Mimi nakumbuka wakati naanza nilikuwa na moto, unajua passion ile inakuwa ina drive, yani unakuta unaenda kanisani popote hawakufahamu, unataka uimbe pale, si ndio?
Zero.
Unaomba nafasi ya kuimba, kumbe spiritually and Mungu akikuona anakuona bado. So kuna namna ambavyo usipojua hiyo kia kitu, timing yako inakufanya ustruggle. Me, I didn't know at the first time. Kwa nilichokuwa nakifanya, I was forcing things. Kwa hiyo naenda kuomba nafasi kuimba na nyimwa, I was discouraged. Nikiomba nafasi kuimba wananipa muda wa mwisho, watu wanatoka nje. So unaona unaimba pale, kuna namna, hamna mtu on stage. Yaani Bwana anatenda muujiza siku ya leo. Na mimi hapo kuna watu nilialika my friends, jamani nenda kuimba leo. Wameshaondoka, so hawapo. So it was really eating me. And na watu wengi tunakosea, tunafikirigi tunataka tu ile pop fame, tutengeneze wimbo utoke tumeshamaliza. Lakini kuna process ambayo mimi ilinifundisha kwanza kuwa humble, kwa sababu nilikuwa na hiyo moto sana, alafu nilikuwa natulizwa. Kuna sehemu nilienda niliomba nafasi ya kuimba, wakaninyima. Wakaniambia kwani wewe ni nani? Unajua swali zuri hilo.
Yeah, sure.
Tofauti na kama akiwa procurement, yani mtu tayari enzi hizo kuna majina tayari ana title, Ambwene, brother Ambwene na nini vitu kama hivyo. So Rogate Kalengo ni nani? Umeona? Akasema mimi ni mwimbaji. Kuna namna ambapo mwenyewe unajishtukia sasa, umeimba wimbo gani? Kipindi hicho nilikuwa sijarekodi hata wimbo mmoja.
Mmoja.
So it was really, ilinitesa kwa namna fulani, lakini it was preparing me. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu hicho cha msingi sana inatakiwa mtu ajue kwamba kuna kipindi ambacho anatakiwa before hajaenda outside apite katika somo. Umeona? Somo la uvumilivu ni somo la kwanza nililojifunza.
Wow.
Yes. Kwa sababu mtu unapokuwa unaanza unakuwa na, tunahitaji ile neno ile. Yaani unakuwa na moto, unataka kufanya kila kitu na kila wakati. Ehe. So nilijifunza kuwa mvumilivu. Umeona? Nilijifunza pia swala la uchapakazi, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana niimbe, si ndio? Lakini Mungu, mimi kuna vitu vitatu ambavyo alinipa kwenye process.
Okay.
Vitu vitatu: utakatifu, uaminifu na uchapakazi. Huwa naviongeaga sana hivi vitu.
Wow.
Utakatifu, uaminifu na uchapakazi. Akisema if you want to go far, hivi vitu ni vya msingi sana. You need to be holy. You need to be faithful. Hapo kwenye faithfulness ndio unyenyekevu. Kwenye faithfulness ndio kuna mahali utaenda hawatakupa nafasi ya kuimba. So ujifunze namna ya kuhandle vitu vidogo, nafasi ndogo, uweze ukaimba sehemu ambapo watu wako wawili. Nakumbuka nilivyoingia chuoni mwaka wa kwanza, nilikuwa naimba tu ghetto, watu wanakuja pale tunaimba, tunaimba kwenye birthdays. Hivyo ikaanza birthdays naimba. No one knew me, but my environment people started knowing me. Wakasema, ah, okay. Ndio ilikuwa mwanzo wangu.
Lakini hivyo faithfulness. Alafu cha mwisho hard working. Nimekuja kurealize kwamba watu wengi wanataka tu wafahamike, lakini wanashindwa kutengeneza nguvu ya quality ya hicho kitu. Sisi tunaamini katika Yesu, si ndio? Na tunaamini kwamba kuna roho wa Bwana na upako. Sasa wengi tunatakaga upako, alafu ile excellence tunaona kama ni kawaida.
Yeah, sure.
Wakati sasa hivi the industry, the world looks for the, yani inatazama best, inataka watu ambao ni best. So Mungu akanipa vitu vitatu. So I started learning mdogo mdogo. Kwa hiyo that was simply the soul of it. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna zile tunaita vitu ambavyo vilini push back. Kuna kipindi nitaka niache kabisa hadi utumishi, nikasema da.
Ilikuwaje?
Nikasema yani kuna kipindi mimi, okay, hii nitaiongea kwa namna fulani. Unafahamu, kuna watu ambao ni wa karibu yetu sana.
Yeah, sure.
Na tunategemea na kutamani kwamba hao wawe ni watu ambao wana push forward.
Wanatutia moyo, yes.
Mimi wakati naanza nilikuwa sauti yangu ilikuwa sio perfect sana. Nilikuwa natoka kwenye key. Nikiimba yani unaona kabisa mwamba kahama hapa. So miongoni mwa watu wangu wa karibu baadaye ya kuniinua walikuwa wanani push down.
Yeah, sure.
Ah bana, wewe huwezi kuimba, huwezi kutunga nyimbo. Umeona? Kwa hiyo nikitunga wimbo nampelekea, ananiambia ah bana, mbona umetunga wimbo kama wapo Clement. Kwa hiyo the spirit of kutunga nyimbo ikawa ina kuwa kitu chochote nikiwa nikimpa anakikandamiza.
Inakufa taratibu. Discourage.
Nikajifunza utofauti kati ya power givers na power suckers. Kuna watu they suck your power, lakini kuna watu they give you power.
Sure.
Nikajifunza kwamba you need to associate yourself with people ambao wana give you power, they will push you up. So kipindi hicho mimi, unajua mtu akiwa karibu yako unamuamini, si ndio?
Yeah.
Akwambia huwezi, yani kuna namna fulani hivi ni tofauti na mtu wa mbali akikwambia huwezi.
Unaamini sana. Kabisa.
Kwa hiyo kipindi hicho nilitulia almost, nilikuwa siimbi kabisa. Nikasema hapana, mimi nifanye mambo mengine. Lakini nakumbuka jambo moja, nikaandikaga ule wimbo Kuna Namna. Sikumtumia wala sikumshirikisha, nikauachia. Akanifuata, I say unaandika nyimbo kali. The same person ambaye alikuwa anani push down is the same person anakuja kuniambia kwamba huu wimbo mkali. You see, anaanza kusifia utungaji wangu tena.
Yeah. Yeah, sure.
So nikajifunza okay, so sio kila kitu you give unampa mtu, kwa sababu wakati mwingine anaweza akaua everything about you. Kwa hiyo nikaanza kufanya vitu na mimi naona kabisa hichi kitu right, it's right.
Wow.
Nikakiachia. Nikajua kumbe it's not about other people. Kumbe kuna huyu mtu mmoja inamtarget. Na watu walikuwa wanabarikiwa, kuna namna mimi nabariki hata mimi mwenyewe mpaka sasa.
Yeah, wonderful, wonderful, wonderful.
Yeah, so hivyo. Kwa kuna hivyo ni vitu vya msingi sana. Ndio hicho kipindi ambacho I wanted to give up kabisa, kwa sababu chochote nilichokuwa nataka nipige hatua, tunaambia ah, huwezi. Lakini nilivyojifunza kwanza, wanasema trust your gut, si ndio?
Yeah, sure.
Nilivyojifunza kuamini kwamba okay, inawezekana it's not about this person, hebu nifanye mimi kama mimi. Hapo ndio mwanzo wangu ulipoanza. Kama kuna namna kila mtu afahamu, mimi sikuweka hata YouTube huo wimbo mara ya kwanza. Nikaja kushtuka baadaye nikaweka YouTube. So kwa ufupi labda niseme hivyo.